Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 1 Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikia mitazamo mbalimbali ya wananchi. Muda huu tunachukua mitazamo ya wananchi wa aina mbalimbali ili kuweza kuwa na changia na kuona ni kitu gani ambacho watu wamekisikia, wanakiamini, wanaelewa na ambacho wanaweza kufanya pia kwa ajili ya nchi yao. Na moja kwa moja tuanze na ndugu yetu hapa.
Nami nashukuru kusikia sauti yako, sababu Mungu anakulinda na anakuchunga. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa kazi ambayo uko nafanya kila itwayo leo, Mungu akuwezeshe ndugu yangu. Asante sana kwa habari za asubuhi tarehe 6. Tunashukuru, tumesikiliza. Tunashukuru kabisa. Wazalendo roho wako nayo kabisa, waendelee hivyo hivyo, wasikubali kuuza nchi yetu, wasikubali kuipana kwa watu wengine, wasikubali kabisa. Wajikaze tu, wapambane vita ili kwamba nchi yetu iwe na usalama. Mungu awatie nguvu kabisa. Kanambe ni pumbafu sana, ni pumbafu, akili yake haiko bien, paske akili yake ingelikuwa bien hangelikuwa mwa hii mwendo yenye iko naye. President aanze kuhonga pesa kusudi baangamize watu katika nchi. Mwenye alikula miaka 18 utajiri iko nao, angelitulia fasi moya na kula pesa, angelikufa mzuri, angelizeeka vizuri. Lakini juu ya buwerewere iko nayo inamwonyesha kama lazima arudie tena kuwe rais wa nchi. Ataongoza banani? Sio Wakongomani tulishafunguka macho, tunaona matendo yake yenye alifanya katika nchi yetu. Hakuna chochote kenye alifanya. Mauaji amekreye katika nchi tangu aliingia kupouvoir, iko anaua watu na mpaka leo iko anaua. Nani mwenye hata mkubali tena amuongoze sasa? Maana yake akili yake nani ya Kinyarwanda kweli kweli, na ni Mnyarwanda anajieneza, alishajitangaza sasa kama iko Rwanda kabisa wa kwene. Lakini hakuna kenye ataweza hata kimoja, hakuna, hakuna kabisa. Na kama itawezekana, inaomba sasa serikali ya Kongo, kama vile wale maskari wetu ambao wanatokea Kalemi, kama ni kweli watasimama kama wanaume kujitoshea aibu yenye iliwapata, wapige kabisa M23 toke mu Bukavu, wapige kabisa M23 toke Mugoma. Hii vita haiko ya kuisha kwa silaha, Papa Rajabu, haiko vita ya kuisha kwa silaha, kwa nani? Kwa siasa. Lazima tu wawapige mwereka, wawapige sana, njo mtusi ajisantire, ajue ya kwamba nchi ya Kongo sio nchi yao, njo ajue ya kwamba hii nchi iko na venye nayo, hawapashwe kuchezea ndani. Kama inaisha tu kudiplomasia, hawatajuaga kama Kongo kuna wanaume. Inafaa babafundishe kabisa kabisa. Hii vita haiko ya kuisha hivi hivi. No, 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 no. M23 iko inalalamika seme waende baikale pamoja nao, waende mazungumzo, wazungumuze na banani, wazungumuze nabo nini? Sinjo hapo wanaanza tupiana kabumbu. Kagame anaanza kukatala aseme M23 ni balitokeaka Uganda, M23 balitokeaka Uganda. Sinjo vyenye bako banasema. Wanaanza tupiana kabumbu juu wanaona mai ilishafika mshingo. Mai inafika mshingo. Ukweli itajulikana na ilishakajulikana. Wote wawili bako pamoja tu. Hakuna mwenye iko tofauti ya mwingine. Wote bako pamoja. Wote bako pamoja, baliunda shauri moja, Kwamba inafaa bakoseshe Kongo usalama njo bapate mali ya kujenga nchi zao. Sasa hii ilisha kuwa mchana kutwa, ilishaonekana, tunaiona na tunaijua, hakuna kenye kinafichama. Ya maana siye tupiganie nchi yetu, tutoshe bale watu mu nchi yetu, nchi baki na usalama, cho cha maana. Ile kinywa Kagame iko anasema aseme kama habaheshimu mikataba ya Katari, yeye ataendelea kupambana, yeye ataendelea kusimama, itashindikana mwisho na mwisho. Ule baba atashindwa na nguvu zake zitashindwa.
Habari yako Bwana Rajabu, uko salama? Ya, tunakufuatilia sana ndugu yangu kwa kazi unaendelea kufanya vraiment. Ya, mimi nilikuwa nataka kutoa tu yangu tu vraiment, na sitarudi nyuma na sina wasiwasi yoyote vraiment. Nilikuwa tunataka kusema tu solution yenyewe iko hapo, hawa watu wapigwe watoke kwa nguvu, kuisha. Hakuna haja ya kubakia wako nabembelezwa. Hawa watu hawana maana yoyote ama hawana nguvu yoyote ama hawana authority yoyote ya kuweza kupatia gouvernement condition itembelee masharti yao. Wajinga sana. Mimi ndugu yangu sikufiche, siwafiche wa ndugu zangu Wakongomani, hawa watu solution dawa yao tu ni moto kwa moto, kuisha. Tumalizane nao mara moja, ni moto kwa moto, tumalizane nao mara moja kabisa. Unaona, kwa maana juu haiwezekane kabisa inchi kidogo hivyo kama Rwanda, kainchi kamoja hivi kadogo, sio hata akafikia hata Uvira ama nini, kainchi kamoja hivi kadogo hivi, mtu mmoja tu kichwa moja isumbue wa autorite wote wa Kongo, isumbue mamilioni yote ya wa Kongo. Hapana. Kainchi kama Rwanda, kainchi kama Rwanda kalikuwa kainchi kamoja hivi kakuvamia, si wote tukavamie, tuingie ndani tukajae ndani. Rwanda haiwezi ikatusumbua kwa miaka yote hivi, kichwa mtu moja. Hapana. Angalia vile amesumbua wanani wa autorite wetu. Kichwa mtu mmoja imevuruga Kongo yote mzima mpaka na wa autorite wote. Hakuna kitu kama hiyo. Solution tu ya hawa watu wapigwe mpaka washike adabu. Ingine siku asiwahi rudia Kongo mpaka ipate discipline. Ingine siku isiwahi rudi kuleta ujinga tena Mkongo. Hiyo ndio dawa tu. Hakuna haja ya kuwaembeleza. Bukavu pale wapigwe kwanza, hata wazalendo wanakaa sana kuingia Bukavu na kuwapiga sawa sawa. Hao watu wanastahili kupigwa kichapo kimoja hivi mpaka yenyewe hawatakufa na sahau.
Wazalendo, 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 watoto wetu, kwa nini mnatia haya mu wazalendo? Wazalendo wamoja, kuko wazalendo wenye wako na heshima zao, na nyinyi wenye mnajiita wazalendo wa kwenda mnanyanyasa watu. Acheni hiyo tabia mbaya, acheni kuharibisha jina ya kizalendo. Watoto wetu, hiyo tunakataa. Unganeni, mukuwe kimoja. Wanasema umoja ni nguvu. Acheni raia kunyanyasa, acheni tabia mbaya, acheni kusharije mabunduki juu banakuima kama kadi dolari, kama ka 5 dolari, kama ka difra. Acha kusharije bunduki. Hiyo tabia ni tabia mbaya, mwache hiyo tabia. Na mi nasema kuhusu wa vijana wetu, mahali mlipo popote, kwa nini mnakubali kukamatiwa hivi kama kinyama kinguruwe? Munaitika Munyarwanda awakamate sawa wenye hamuna akili, sawa hamukusoma. Kwa nini hamujikusanye mukafata wazalendo wenzenyu mahali popote pale wako? Munaikala mumakartie mumungini, munangojea.
Kafiri moye mushenzi mwenye hana akili anakuja na wakongola mukartie. Ona gisi munafatana kumurongo kama ngombe zinaenda chinjwa. Olie mkimbilie kuwakongomani wenzenyu wazalendo, mwende mkajiunge pamoja nao. Munaikala mumakartie, wanakuja kuwakamata.
Jambo jambo Papa Rajabu, babangu ni salama? Ndio ndio baba, na mie ni Fiston, mie ni Fiston wa Bukavu. Nakufataka sana mzee, nakufataka sana asubuhi, midi, magharibi, nakufataka sana mzee wangu. Wenjo tunayua, wenjo unapasha tusemea kwa watu ya kututetea, wenjo unapasha tusemea mzee. Tuko tunapata shida yenye hatuyue na hatuyue ilianzaka nini mzee. Tuko tunaanguka mushida yenye hatuyue ilianzaka nini na ni wa wakati gani. Unaona hivi vitu viko vinapitikana Magoma, vilikopitikana Magoma vilipitikana kule kusoko juzi hapa, njoo hivi deja vinaanza pitikana na Bukavu nako. Juu mimi nafuata journal yako ya 7h, nilifata ya 7h sikusikia unasema juu ya Nyamugo essence Panzi gisi balibeba ba jeune. Gisi balibeba ba jeune, balibeba ba jeune ba papa jeune, Depuis asubuhi biko banasomba batu mzee. Depuis asubuhi biko banasomba batu, manake bakikubana banakubeba, bakikubana banakubeba vya vile. Njoo ile papa. Mimi nakufuatiliaka sana na napendaka emission yetu sana, nafataka emission yetu Baraka1 TV sana. Njoo hivyo mzee, hatuko tusaidie, utusemee, hatuyue tutaishi nini au tutafanya nini, hatuyue, hatuyue kabisa. Njoo ile baba, njoo ile kabisa.
Hebu nakusalimu tena journaliste wetu wa Baraka TV anayekusalimu ni mtumishi wa Mungu Uwezo Barnaba. Nashukuru zaidi, huwa unatupatia furaha kutupatia information mambo ambapo yanayopitikana katika nchi yetu. Samani kidogo nikuulize, niko nafuata UTV, mimi nafuata ba information ya bakinwa banasema seme Etats-Unis ina sanctionne generale Yakutumba. Siyue kama ni kweli Etats-Unis ina sanctionne generale Yakutumba. Yakutumba Etats-Unis musanctionneje? Nekimusanctionne ni politike gani? Juu najua kama Kongo itakuwa na problemu ya nguvu, Kongo yetu itakuwa na problemu ya nguvu paske siasa yenye iko ni ya nguvu, na Mungu asaidie Tshisekedi kama ataweze masiasa yote. Unamuona Mapo naye iko mubi yake mwaile tu chama ya Kabila, hata Mapo hasemi. Ukiangalia hakuna mubaya sa mubote sa vile Vital Kamerhe ni nyama mubaya ule grave très très mubaya sana ule, ili kumwacha Vital Kamerhe kuwe president wa assemblée ni mtu walimtia tu pale akwesa njo president maski. Alors neno ya tatu ukiangalia automatiquement Nangaa huu Nangaa banamusanctionne banamutia pembeni, banatia Nkunda Batware, Laurent Nkunda, ndio banamutia pale aone kisi mambo mwake Bukavu kusudi tuirekipere tena na Goma, sijue basoda benye Kabila analeta Bukavu kama ni Basomalie habaseme na Kiswahili, habaseme na Kinyarwanda, na Kifaransa habayue, ni Kisomalie tu. Mtu sode kunapenda kulomba hata maji mubotike hayu hata seme na mwenye botike. Je, aone kama nchi tunaenda Kabila bila kumubana. Mimi nakwambia mbele ya Mungu, hii siasa yetu hii havitawezekana bila vita ya nguvu. Hii siasa yetu hii hakuna solution kweli. Jumu utashangala Donald Trump atashanje naye mwa hii siasa tu ya Banyarwanda, utashangala tu Donald Trump atashanje vingine.
Na mwandi ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Asante kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto kutoka Baraka1 TV. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Ejide Kizenga Tembele, King Sel, the only one king from USA, Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dedone Bututo, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV.